Karibu tena katika The Biography, sehemu ambayo unaweza ukapata historia za wasanii pamoja na watu maarufu wote ambao wewe unawafahamu, maybe umewajulia tu katika mitandao ya kijamii, umewajulia kwenye media, lakini hujui chimbuko lake na ungependa ufahamu, basi hapa ni mahala pekee ambapo panaweza pakukuletea wewe habari zao za tangu huko walikotokea mpaka walipofikia. Sasa leo bwana, nimeona sio mbaya kama nikakuletea The Legend ambaye kwa sasa ni marehemu, na hapa namzungumzia Steven Charles Kanumba ambaye yeye aliweza kuliteka game la Bongo Movie kwa kiasi kikubwa sana mpaka kuaminika kwamba yeye ndio mfalme wa filamu za kibongo kwa miaka hiyo mpaka mwaka 2012. Sasa bwana, Mr. Steven Charles Kanumba hayati huyo aliweza kuzaliwa tarehe 8 Januari mwaka 1984 na alizaliwa huko Ndembezi mkoani Shinyanga huko. Alizaliwa na mama fulani wa Kihaya ambaye anakwenda kwa jina la Flora Mutegoa na mume wake alikuwa anaitwa Charles Meshak, na ambaye alikuwa ni Msukuma huyo. Alifanikiwa kuweza kupata mtoto wa kiume ambaye ndo huyo Mr. Steven Charles Kanumba. Steven Charles Kanumba alizaliwa kwa kipekee kidogo, ambapo Wasukuma wenyewe huita kashinje, yani mtoto ambaye wakati wa kuzaliwa alikuwa anatanguliza kwanza miguu. So mamake anasema ilikuwa ni bahati kwa mtoto huyu kuweza kuzaliwa akiwa hai kutokana na changamoto ambayo iliweza kutokea manesi walipomvuta miguu ili kichwa kiweze kutoka, ikawa shida hapo. Kutokana na namna hii ya ajabu ya kunusurika kifo wakati anazaliwa, ndipo hapo sasa baba yake akampatia jina la Kanumba. Tofauti na watu wanavyodhani kwamba jina la Kanumba ni jina lake la ukoo, yani surname, uhalisia ni hiyo, Kanumba ni jina lake la nyumbani la kimila na aliweza kupatiwa kutokana na kunusurika na kifo wakati anazaliwa. Hili ni jina lake la nyumbani na jina lake la ubatizo ndio hilo Steven, na kutokana na kipindi tangu yuko utotoni ama yuko mtoto, watu wengi walizoea jina lake la kimila, yani Kanumba. Kwa hiyo kwenye vyeti vyake mama yake aliweza kumwandikisha majina yake yote mawili, yani Steven Kanumba, halafu ndio likafuata sasa jina la baba yake, yani Charles Meshak. Kwa hiyo kwa usahihi jina lake linatamkika Steven Kanumba Charles Meshak. Kwa baadhi ya makabila Kanumba maana yake ni kanyumba kadogo kazuri, lakini huko kijijini kwao Shinyanga Kanumba maana yake ni mtu ambaye huwezi kumroga. Babu yake na Kanumba aliyeitwa Ngamba alikuwa ni kiongozi wa kimila katika eneo la miaka ya zamani huko. Kuna kipindi mzee huyu aliumwa sana, yani kupita kiasi. Watu wote wakajua atafariki ndani ya siku chache. Lakini cha ajabu, siku kadhaa baadaye akawaelekeza kuna dawa ya asili wakachimbe na kumpatia, na alipokunywa tu akapona. Hapo ndipo wanakijiji wakambatiza jina la utani la Kanumba. Ni Kanumba huyo aliyefanya maajabu hayo. Na walimpatia hilo jina kumaanisha kwamba ameshindikana kurogwa na maadui zake. Kwa hiyo Steven pia alipozaliwa kimaajabu na kunusurika kufariki wakati anatoka tumboni, baba yake akampatia hilo jina la utani la babu yake Kanumba. Kanumba alipofikisha miaka 2 tu, baba yake na mama yake waliweza kutengana na kwenda kuishi mahala panapoitwa Bugoi hapo hapo mkoani Shinyanga. Kwa hiyo Kanumba alikuwa akiwa hamjui baba yake, sawa? Alikuwa hajui baba yake, kitu ambacho kiliweza kumtesa sana, na kipindi alipoanza kupata akili alikuwa anasumbua sana mama yake akimtaka ampeleke kwa baba yake ili aweze hata kumfahamu, lakini mara zote mama yake alikuwa akimkatalia. Lakini usumbufu huu wa Kanumba ulizidi kuwa mkubwa. Hatimaye akiwa darasa la 4, mama yake aliweza kumchukua na kumpeleka kwa baba yake. Baba yake alimpokea na kukubali kuishi naye, kitu ambacho Kanumba alikifurahia sana. Kipindi hiko tayari baba Kanumba alikuwa na mke na familia nyingine, kwa hiyo Kanumba akaanza kuishi na baba yake pamoja na mama yake wa kambo na watoto wao. Kanumba aliweza kuishi maisha ya kunyanyasika mno. Hapo nyumbani kwa baba yake ilikuwa ni tafarani. Alikuwa anaamshwa saa 11 alfajiri ili aweze kuandaa malisho ya mifugo, kufanya usafi wa nyumba na kisha kuosha vyombo. Kazi hizi zilikuwa ni nzito kuzifanya zote peke yake, na hii ilikuwa inamfanya kila siku achelewe shuleni. Kwa hiyo akawa karibia kila siku anapata adhabu ya viboko shuleni kwa sababu ya kuchelewa. Muda wa shule ulikuwa ukiisha, akirejea zake nyumbani, alikuwa anatakiwa achukue mbuzi na kwenda kuchunga, Na anawarudisha jioni kabisa, karibia hata na usiku. Na akisharejea anatakiwa kufanya kazi ndogo ndogo za nyumbani, kiasi kwamba kila siku alikuwa anaingia kulala saa 5 usiku ama saa 6 na muda mwingine mpaka saa 7 usiku. Na kazi zote hizi alikuwa akizifanya huku mama yake wa kambo akimpiga fimbo ama makofi pindi tu anapokosea hata kitu kidogo tu alichomwagiza.
Katika kudhihirisha kwamba mwanamke ametokana na mwanaume, ila hakuna mwanaume aliyetokana na mwanamke. Katika neno woman kuna man, katika man hakuna man. Hii inaonyesha kwamba we can stand alone, they can't.
Moja kati ya siku ambayo Kanumba alikuwa hawezi kuisahau katika maisha yake yote ni siku ambayo anakumbuka ilikuwa usiku wa kama saa 3 hivi, ambapo mama yake wa kambo aliweza kumpatia kazi ya kumenya viazi. Kanumba alimenya viazi mpaka kufikia kama muda wa saa 4 hivi, akawa ameshavimaliza. Akachukua yale maganda ya viazi na kwenda kuyamwaga kwenye shimo la taka, ambapo ilikuwa ni umbali mfupi tu nyuma ya nyumba yao. Mamake wa kambo alipofahamu kwamba Kanumba amemenya viazi na kutupa maganda kwenye shimo la takataka, aliweza kumgombeza sana na kumpiga sana akimhoji kwa nini hajawapa mbuzi maganda hayo badala yake ameyatupa. Kanumba akajitetea kwamba mbuzi ametoka nao malishoni jioni na walikuwa wameshashiba, na hakudhani kama usiku kama huo kuna ulazima kuwawekea mbuzi maganda hayo. Mama huyo akamwamuru Kanumba aingie ndani ya hilo shimo la takataka na kuokota maganda yote ya viazi ambayo aliweza kuyamwaga na kuyaweka kwenye ungo kisha aweze kuwapelekea mbuzi. Kumbuka hii ilikuwa ni shimo la taka. Kwa hiyo ilikuwa ni vitu vilivyooza, funza na kila aina ya uchafu viko humo. Lakini Kanumba akaingia shimoni na kuanza kuokota kwa mikono maganda ya viazi. Huo ulikuwa ni muda wa usiku kama saa 4, na kwa hivyo kulikuwa na giza kubwa kweli kweli. Sasa wakati anaendelea kuokota maganda, mara baba yake akawa anarejea kutokea mihangaikoni. Babake aliposikia sauti ya kuchukuliwa kwenye shimo la taka, akadhani labda ni mbwa yuko shimoni au labda kuna mdudu mwingine. Kwa hiyo yeye alichokifanya, aliokota jiwe akarusha mule ili aweze kumfukuza. Hili jiwe lilikwenda moja kwa moja likampata Kanumba na akatoa kelele za kilio cha maumivu. Ndipo hapo baba yake akawasha tochi na kumulika kuona kwamba ni mwanaye aliyemo shimoni na si mbwa. Hii ni moja kati ya siku ambayo Kanumba alilia sana kwa manyanyaso ambayo alikuwa anapitia. Lakini Kanumba aliweza kuvumilia mateso yote haya kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo kwa kumkosa baba yake katika kipindi kirefu cha maisha yake. Pia alikuwa anavumilia akidhani kwamba mateso haya ni ya muda tu na yatakuja kuisha.
Na ndio maana mwanamuziki Yvonne Chaka Chaka akasema every woman needs a man. Yeye ni mwanamke lakini akagundua hilo kwamba every woman needs a man.
Lakini miezi ilikatika na miaka ikapita, Kanumba akiwa anaishi maisha ya mateso na kunyanyasika namna hii. Kuna siku akiwa bado ni mwanafunzi wa darasa la 6, siku hiyo ilikuwa ni Jumapili. Siku hiyo mama yake na Kanumba alikuwa anapita maeneo ya Ndembezi akiwa na marafiki zake wanaelekea kijiji kingine ambapo kulikuwa na harusi. Kwa muda huo Kanumba alikuwa karibia mwaka mzima alikuwa hajaonana na mama yake. Babake alikuwa amempiga marufuku kabisa kwenda kumsalimia mama yake. Sasa wakati mama Kanumba alikuwa anapita na marafiki zake, Kanumba alikuwa pembezoni mwa barabara vichakani akichunga mbuzi. Ilikuwa ni mchana wa saa 8 wa jua kali kweli kweli. Mama Kanumba na wenzio walipomwona huyu mtoto anachunga mbuzi kwenye jua kali kiasi kile, wakaanza kuongea kwa kubeza wazazi wa mtoto huyu kumwacha mtoto anachunga mbuzi kwenye jua kali kiasi hiko. Mama Kanumba hakuwa amejua kwamba mtoto huyu anayechunga mbuzi alikuwa ni mwanaye, kwa sababu Kanumba alikuwa amebadilika sana, alikuwa amekonda mno, uso umesawajika kweli kweli. Yeye mwenyewe alikuwa ni mchafu na nguo zake ni chafu na zimechakaa vibaya mno. Wakiwa wanaendelea kusema wazazi wa mtoto huyo, mama mmoja wa rafiki zake ndipo akamtonya kwamba mbona huyu ni kama mtoto wako? Mbona kama tunamshangaa mwanao? Ni mwanao huyu eh? Ndipo Bi Flora alipomsogelea huyu mtoto kwa ukaribu kabisa na kugundua kwamba Alikuwa ni mwanaye wa kumzaa Kanumba. Bi Flora anaeleza kwamba alilia kwa uchungu sana hiyo siku na akaamua toka siku hiyo kumchukua mwanaye na kurudi naye kwenda nyumbani kwake kumlea yeye mwenyewe. Kanumba aliweza kuendelea na masomo katika shule ya msingi Buyogi mpaka alipomaliza darasa la 7 mwaka 1998, na moja ya furaha kubwa sana ambayo aliweza kuipata mama yake ni siku ya kumaliza darasa la 7 ambapo Kanumba aliweza kutunukiwa tuzo ya mwanafunzi bora kwenye usafi na nidhamu. Baada ya masomo ya shule ya msingi, Kanumba alijiunga na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Mwadui, na akiwa hapo shuleni Mwadui, mama yake maisha akaanza kumwendea kombo kidogo. Kwa hivyo ilibidi aanze kumsumbua baba yake Kanumba ili aweze kumsaidia hasa kwenye suala zima la gharama za masomo ya mtoto wao. Lakini babake Kanumba akawa ni mgumu sana kuweza kushiriki kwenye gharama za malezi na hayo masomo ya Kanumba. Sasa ilifikia hatua mpaka mama Kanumba akampeleka baba Kanumba ustawi wa jamii, lakini bado haikuweza kusaidia kitu. Bado baba Kanumba aliweza kukataa kabisa kuchangia gharama za malezi ya Steven Kanumba. Siku hiyo mama Kanumba aliporudi zake nyumbani akitokea ustawi wa jamii, Kanumba akiwa ndani alimsikia mama yake akiwasimulia marafiki zake huku akiwa analia kwamba baba Kanumba amemjibu kwa dharau kubwa akimwambia kwamba hawezi kumsomesha jambazi. Yaani Kanumba ndio alikuwa anaitwa jambazi.
Kila kitu katika dunia huwa ni sawa na marafiki ambao hawajakutana. Kama ulikuwa mwema, basi jua kuna hatima njema ambayo bado hujakutana naye. Kama ulikuwa mwovu, basi jua kuna hatima mbovu ambayo bado hujakutana naye. Ila wakati mwafaka ukifika, huwezi kuuliza hiki kimetokea wapi au hiki kimetokea wapi.
Na alikuwa anamuita jambazi kwa sababu kipindi Kanumba anaishi kule kwa baba yake, mama yake wa kambo alikuwa na tabia ya kumshitakia mara kwa mara kwa baba yake kwamba Kanumba anamuibia hela zake. Baada ya siku hii mama Kanumba akajiapiza kwamba abadani hatakuja kumtafuta tena baba Kanumba wala kumdai hela za matunzo ya mtoto. Akajiapiza kwamba atahangaika kumsomesha mtoto wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo Kanumba aliweza kuendelea na masomo ya sekondari kwa kumtegemea mama yake tu, ambaye alikuwa anapambana kweli kweli ili mwanae aweze kusoma na pia angalau aweze kuishi vizuri. Akiwa katika shule ya upili, Kanumba ndipo hasa kipaji chake cha sanaa kilianza kujidhihirisha kanisani kwao alipojiunga na kwaya, akawa kama mwimbaji, lakini pia akajifunza kuweza kupiga gitaa, piano pamoja na drums. Pia shuleni alikuwa anajihusisha sana na vikundi vya sanaa hasa za maigizo na kucheza ngoma. Baadaye waliweza kuhamia hapa Dar, na hapa Dar akaendelea na masomo katika shule ya sekondari ya Dar es Salaam Christian Seminary. Kipindi hiko ilikuwa inaitwa Vosa Mission Secondary School. Alipomaliza kidato cha 4 mwaka 2002, wakati anasubiria matokeo, Kanumba akaanza harakati za kukuza kipaji chake cha sanaa, na kipindi kile maigizo ya television ndio yalikuwa yameshika kasi kweli kweli, na kulikuwa na vikundi vitatu ambavyo ndio vilikuwa na ushindani mkubwa kuliko kulikuwa na Nyota, Ensemble, mambo hayo yani. Pia kulikuwa na kikundi cha Kidedea, Chemchem Arts Group. Halafu kulikuwa na Kaole Sanaa Group. So haya yalikuwa ni makundi matatu yalikuwa yanachuana sana sana katika masuala ya maigizo ya kwenye television. Kanumba alianza kujaribu bahati yake kwa kwenda kuomba nafasi mambo hayo, lakini akajibiwa kwamba hakuna nafasi na walikuwa hawachukui waigizaji wapya. Baadaye akaenda kuomba nafasi kwenye kikundi cha Kidedea, nako akajibiwa hivyo hivyo kwamba hakuna nafasi. Kanumba akakata tamaa na kuachana kabisa na harakati hizo za kutafuta nafasi kwenye makundi ya uigizaji. Mwaka 2003 akajiunga na shule ya sekondari ya Jitegemee kwa ajili ya masomo yake ya kidato cha 5 na kidato cha 6, lakini alipofika kidato cha 6 kiu yake ya kuigiza ikarudi tena, akaona ajaribu tena bahati kama anaweza, labda anaweza akapata mahala kwa kuonesha kipaji chake ambacho alikuwa anaamini anacho. Safari hii akaelekea Kaole Sanaa Group ambapo walikuwa wanafanyia mazoezi yao ya kuigiza katika ukumbi wa Annex mitaa ya Magomeni pale Kaole.
Hakupewa jibu zuri sana, lakini pia halikuwa baya sana kama sehemu nyingine ambazo waliweza kumkatisha tamaa. Alipofika pale aliweza kuwakuta vijana wengi kweli kweli ambao nao pia walikuwa wanatafuta nafasi ya kujiunga na Kaole kama yeye. Kwa hivyo wote wakaandikisha majina yao, halafu akaambiwa waondoke, watapigiwa simu. Lakini wiki ziliweza kukatika bila kuweza kutafutwa, ndipo Kanumba akarudi tena Kaole, na safari hii alipokwenda alifanikisha kupata namba ya mzee Kipara ambaye alikuwa ni moja kati ya viongozi pale. Kwa wiki kadhaa zilizofuata, Kanumba aliweza kumsumbua sana mzee Kipara ili aweze kumsaidia kupata nafasi pale Kaole. Mwishowe, Kanumba akajichanga hela zake za shule na kufikisha shilingi 5,000, akaenda tena mpaka Kaole na kumpatia mzee Kipara ile hela. Ndipo mzee Kipara sasa akatumia ushawishi wake ndani ya Kaole kuweza kumshawishi Krisanti Muhenga ambaye ndiye alikuwa mwanzilishi na kiongozi mkuu wa Kaole ili aweze kumruhusu Kanumba aanze kufanya mazoezi ya kuigiza. Pale Kaole walikuwa na utaratibu wa kufanya mazoezi kwenye makundi mawili tofauti, yani kundi la kwanza hao ndio walikuwa wanafanya mazoezi mchana. Hao walikuwa ni waigizaji wachanga ambao ndio walikuwa wanafundishwa ili watakaofaulu waweze kuchukuliwa kama waigizaji.